Ili tuweze kushirikiana pamoja, linakwenda kwa jina la somo kama unaandika, kuishia makusudi ya kuokolewa kwetu na kutembea kama ipasavyo wajibu wetu kwa Mungu aliyetuokoa. Ni kichwa cha somo kirefu, lakini nitakirudia mara tatu ili uweze kuandika. Kwa hiyo usiwe na haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuishia au kuyaishia makusudi ya kuokolewa kwetu, kuyaishia makusudi ya kuokolewa kwetu na kutembea au kuishi kama ipasavyo wajibu wetu kwa Mungu aliyetuokoa. Tarudia mara tatu. Kuyaishia makusudi ya kuokolewa kwetu na kutembea kama ipasavyo wajibu wetu kwa Mungu aliyetuokoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nakutia moyo uniazime masikio yako na ujiandae moyoni katika haya ambayo Mungu atakwenda kusema nasi asubuhi hii. Katika maandiko matakatifu tutakuwa na maeneo au maandiko kama matatu, na bila shaka umekuja na Biblia yako ili tuweze kwenda pamoja. Waraka ule wa kwanza wa kitabu kile cha Petro sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Waraka wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko matakatifu yanasema hivi: waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Naomba ili tusome pamoja. Amina wapendwa. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Naomba turudie kwa sababu huu ndo msingi na kiini cha somo letu. Mstari wa pili. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu katika wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Nitaendelea mwenyewe ule mstari wa tatu. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na kalamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao. Wakina nani? Wale ambao tumewaacha sasa tulipookoka duniani kule tulipokuwa. Hao watu tukishaokoka, kwa sababu sasa tumeingia katika maisha mapya, Katika ufalme mpya, na mtindo wetu wa maisha, aina yetu ya maongezi, mtindo wetu wa mavazi, utumishi wetu, ratiba zetu zinakuwa sasa kutekeleza mapenzi ya Mungu. Tunapofanya hayo mambo, mstari wa 4 anasema mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule usio na kiasi, wakitutukana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Usisahau ya kwamba somo letu ni kuishi makusudi ya kuokolewa kwetu na kutembea kama ipasavyo wajibu wetu kwa Mungu aliyetuokoa. Kitabu kile cha Efeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili, pia pale kuna maandiko ambayo tutayasoma. Tafadhali kama una Biblia yako, na nikutie moyo, siku za Jumapili, siku za ibada, njoo na Biblia, njoo na mahali pa kuandika, kwa sababu Mungu anasema madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vyema ukawa na utaratibu mzuri wa kuweza kurekodi yale ambayo Mungu huongea na sisi katika madhabahu yake. Kitabu cha Efeso sura ya pili ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naomba twende pamoja katika maandiko haya ambayo tutayasoma. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 9, ambaye alituokoa akatuita kwa Kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Mwisho kabisa, kwa maana ya maandiko haya ya msingi, Waefeso 4 mstari ule wa kwanza, Waefeso 4 mstari wa kwanza nitasoma. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende au muishi au mtembee kama istahilivyo wito wenu mlioitiwa. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Sante Bwana kwa uzima na afya. Sante kwa kibali hiki kwamba nisimame katikati ya watakatifu hawa. Nakusihi Bwana, nipe ujasiri katika kunena neno hili ambalo umeliweka moyoni mwangu kwa ajili ya watakatifu hawa. Asante kwa sababu ya neema yako ambayo umeiachia tayari tangu asubuhi. Nami Bwana naomba kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, kwa wingi wa neema hiyo niwezeshe Bwana, nipe neema ya kuongea na kusema maneno haya, maana Bwana tuko hapa kukusikiliza wewe. Tumeacha kila kitu, tumekujia Mungu wetu kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Bwana, ututembelee tena kama ulivyoanza nasi tulipoanza ibada hii. Bwana, nakusihi kwa Roho wako Mtakatifu utembee tena Bwana, ukizungumza na mioyo yetu kwa njia ambayo kila mmoja wetu ataelewa. Tujalie mioyo ya kupokea, tujaze maarifa ya mapenzi yako, ili Mungu tujue namna ya kuishi, namna ya kukaa baada ya kuokolewa kwetu, na tuenende kama inavyotupasa maisha ya wokovu wetu. Katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Tusifiwe. Baada ya kuokolewa kwetu tunapaswa tuishije? Hilo ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu sana. Kabla hatujaokoka, Paulo anawaambia Waefeso, lazima nyinyi Waefeso mjue kitu gani kimetokea ndani ya maisha yenu kupitia neema ya wokovu. Kwa sababu usipojua na kuelewa, hautakaa kwa nidhamu na kutambua ile neema kubwa ya wokovu ambayo Mungu ametupendelea. Paulo anawaandikia Waefeso kuanzia ile sura ya kwanza, anawatambulisha neema ya Mungu ya ajabu, huruma za Mungu. Anaongea ile sura ya kwanza, anawaambia Waefeso, atukuzwe Mungu aliyetuneemesha na kutubariki kwa baraka zote za rohoni, yeye ambaye alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu tuwe wanawe, na kwa neema ya Mungu akatupa msamaha wa dhambi. Sura ya kwanza kitabu cha Efeso. Paulo anawatambulisha Waefeso wajielewe wao ni akina nani baada ya neema ya wokovu. Anawakumbusha Waefeso sura ya pili kwamba ninyi kabla mjaokoka mlikuwa wafu, nyinyi mlikuwa mmekufa kiroho, maana ya ule uhusiano wetu na Mungu haukuwepo, tulikuwa hatuna Mungu duniani. Ukiendelea mbele ile sura ya pili ya kitabu cha Waefeso, anawaambia mlikuwa chini ya kifungo, Hapa kabla tujaokoka hapa. Maana hapa ni kabla tujaokoka. Kabla tujaokoka. Ila nyinyi mmeokoka. Tunatolea tu mfano. Kabla mjaokoka. Paulo anawaambia nyinyi mlikuwa wafungwa wa shetani. Mmefungwa na mnatembea chini ya nguvu za giza. Na si tu wafungwa, mlikuwa watumwa. Ninyi mnafahamu na mimi nafahamu, kabla hatujaokoka wengine tulikuwa wachawi, na unaloga mpaka mtoto wako, maana tuko kifungoni, shetani anatutumikisha. Wengine tulikuwa walevi. Unaweza ukakaa baa au ukakaa kilabuni, hata ile hela ya familia yote unaimalizia kule. Unarudi usiku, hela yote uliyoihangaikia kuuza biashara imeisha. Tulikuwa watumwa wa shetani hapa. Paulo na neno la Mungu linatuambia hapa tulikuwa kwenye giza, chini ya mamlaka ya shetani. Na wakati tuko hapa tuliyafanya mapenzi ya shetani na ya kimataifa. Kama ni kulewa, hata kama ulikuwa upendi na unajua kabisa na umefundishwa na madaktari pombe itakuletea madhara, utalewa. Hapa kama ulikuwa upendi zinaa, na hata kama unajua kuna HIV utazini, kwa sababu unatumikishwa, huna nguvu. Hapa tulikuwa ni watu ambao si tu tumekufa kiroho, hapana, si tu watumwa. Unajua mtumwa hafanyi mambo anayotaka yeye. Si tu tulikuwa tuko chini ya giza, lakini tulikuwa wafungwa. Sio kama ushatembelea gerezani ukakutana na mtu aliyefungwa, anaishi kama wewe, anapumua kama wewe, lakini hana uhuru wake. Muda wote askari jela yuko pale pembeni. Na hata kama atalima, si kwamba analima kwa ajili ya familia yake, analima kwa ajili ya jela. Ukienda magerezani kuna viwanda. Wanaofanya kazi kule viwandani sio maaskari, ni wale wafungwa. Kuna viwanda vya viatu, kuna viwanda vya nguo na bidhaa mbalimbali. Lakini yule mfungwa yeye kazi yake ni kufanya ile kazi, bidhaa ile inauzwa, pesa haingii kwenye mfuko wake, ni jela. Kwa nini? Yeye amefungwa, yuko pale kutumikia jela. Nguvu atakazozitumia si kwa manufaa ya familia yake, ni kwa sababu ya nini? Ya jela. Ndio hali yetu ya kiroho kabla tujaokoka. Tulikuwa wafungwa wa shetani. Kama ni nguvu tulikuwa tunazitumia si kwa ajili ya kuzalisha mambo ya uzima wetu, yalikuwa ni kwa ajili ya adui shetani. Lakini si hivyo tu, tulikuwa ni watu ambao ni maadui na Mungu, hatuna ushirika na Mungu kwa sababu ya dhambi na uovu. Ndivyo kitabu cha Wakolosai kinavyosema sura ya kwanza na ile sura ya pili. Paulo anaambia ninyi mlikuwa maadui katika nia zenu. Na Paulo anawaambia Waefeso ile sura ya pili, si tu kwamba mlikuwa maadui, mlikuwa hamna Mungu wala hamna tumaini. Maana ni kwamba hatukuwa na ushirika na Mungu aliye hai. Na hapa tulikuwa tunasubiri hukumu ya Mungu. Ni kama wale watu ambao wameandikiwa kifungo cha hukumu. Sio kama ushawahi kuona picha zile za wale vijana mwaka jana zilisambaa sana mitandaoni kule Kongo. Walitaka kupindua serikali, sio walitaka kufanya vitu gani, walileta fujo fujo nyingi. Wale vijana walikamatwa, wakasomewa mashtaka kwamba ninyi mnapaswa kuuawa.
Mimi nilikuwa nafuatilia, napenda sana kufuatilia vitu vya namna hiyo. Ungefuatilia zile picha za wale vijana, ungeweza kuwaona hali yao. Wengine walikuwa wakikaa wanalia, wengine wanabembeleza waoneo huruma, mpaka dakika ya mwisho yule waziri wa sheria anaenda kuwasomea sasa ile final ya maamuzi ya serikali kwamba ninyi mnaenda kuuawa. Wale vijana walikuwa wamekaa pale wanajiinamia, hawana tumaini. Mbele yao wanasubiri adhabu ya kifo. Ndivyo tulivyokuwa kabla ya Yesu hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tulikuwa ni watu ambao hatuna tumaini. Tunatembea na kuisubiri ghadhabu ya Mungu ya kutisha, jehanamu ya milele. Tulikuwa ni watu ambao hatuna hope, tunaishia wapi? Lakini ashukuriwe Mungu. Paulo anaandika kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza, ule mstari kuanzia wa 12, anawaambia Wakolosai, tukimshukuru Mungu aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu. Ashukuriwe Mungu kwa maana kupitia Yesu Kristo na ile kazi ya msalaba, Yesu akaja katika hali yetu hii ya unyonge, watu ambao hatuna matumaini, tumekufa kiroho, shetani anatukimbiza tu, kama ni mapepo ndio usiseme. Yaani sijui kama unakumbuka wewe hali yetu kabla hatujaokoka. Kuna watu ambao tulikuwa hatuishi bila ilizi. Yaani uamini kabisa umejenga nyumba na ni gharama yako, unashindwa kulala, unaogopa utachawiwa, lazima aje mganga hapo. Lakini sasa tuko kwenye neema, unajenga nyumba, unamuita tu mchungaji anazunguka pale, unalala masaa 24 kama unalindwa na watu nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Paulo anawaambia Wakolosai, mkimshukuru Mungu aliyewastahilisha. Haleluya. Haleluya. Aliyewapa uwezesho eti na ninyi na mimi Dickson niwe sehemu ya kupokea urithi wa watakatifu. Na Biblia inapoongea urithi, inaongea ile ahadi ya Mungu ya uzima wa milele. Inaongea ile hali ya mwanadamu na hatima yake ya kukaa na Mungu. Kama Yohana anavyosema, nikaona maskani ya Mungu ikishuka na Mungu akatangaza, maskani yangu ni pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anawaambia Wakolosai, ambaye ukisoma ile sasa 13, akishasema ile 12, tukimshukuru Mungu aliyetustahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu. 12. 13 anasema ambaye alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu katika Kristo Yesu, kwa ile kazi ya msalaba alituokoa, akatutoa hapa. Inuka weka hapa, tuonifuate vizuri, ugeukia kule. Katika hali yetu tulikuwa walevi, wengine wazinzi, wengine wachawi, hata tumepigwa na mawe lakini hatuwezi kuacha. Lakini ashukuriwe Yesu, ile nguvu yake ya ufufuo ikatutoa katika mikono ya shetani. Haleluya. Paulo anasema alituokoa katika nguvu za giza. Nguvu za giza. Si unaelewa? Yaani huku tulikuwa hatuwezi kujitoa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungekuwa na akili namna gani, kule tulikuwa hatuwezi kuchomoka wenyewe. Paulo anasema alitutoa katika nguvu za giza. Alafu anasema si tu kututoa, akatuhamisha. Haleluya. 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 Akatuhamisha Bwana Yesu mbali kabisa na shetani.
Wakolosai kusema mbele kule, Biblia inaongea kwamba Yesu akaja akafuta ile hati ya mashtaka, akashughulika na shetani, akatufungua katika vile vifungo ambavyo tulifungwa. Alafu akaenda mbele za Mungu kwa ile damu yake, akadai haki yetu kwa kifo chake, akafuta ile hati ya mashtaka. Victory Singers ndio wimbo wetu tunaupenda kwamba hati ya mashtaka Bwana Yesu ameifuta msalabani. Sisi si washtakiwa tena, sisi si wenye dhambi tena. Na Paulo anawaambia Warumi, ninyi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yenu mlio katika Kristo Yesu. Tukatangaziwa haki ya Mungu, tukatakaswa kwa neema ya Mungu, tukasamehewa dhambi, tukafanywa wana wa Mungu, majina yetu yakabadilishwa, sio wachawi tena, sio walevi tena, sio wakorofi tena. Tukitembea mtaani tunaitwa watumishi, tukitembea mtaani tunaitwa wachungaji, hata kama tuna wito. Tukitembea mtaani tunaitwa mama wachungaji, kwa sababu tumebadilishwa. Haleluya! Na wengine Yesu akatufundisha kuvaa koti, tukaanza kuwa na ustaarabu, tukaonekana watu wa maana. Ndugu yangu anasema kwenye kikao, nikaambiwa wewe ndio mkuu wa familia. Haleluya, mkuu wa familia. Ile neema ya Bwana Yesu ikatutakasa. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Maandiko yanasema si tu Yesu akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa tafsiri ya Kiingereza hatumii kuingiza, anasema akatusukumia kwake, tukabadilishiwa makao. Haleluya. Kaa hapa ndugu yangu. Paulo anawaambia Wakolosai, Mungu akatufufua pamoja na Kristo, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hadhi yetu ikabadilika. Hapo sasa sisi ni watoto wa Mungu, ni watu wa uzao wa Mungu, taifa takatifu. Biblia inasema ni makuhani. Tumejengwa tuwe nyumba ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukikutanika kama asubuhi hii, ule uwepo wa Mungu unausikia. Tukianza kuimba, Bwana anashuka. Tukianza kububujika, Bwana anashuka. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Na shetani hana mamlaka tena na maisha yetu. Bwana Yesu ametutoa kwenye mamlaka yake, ametuhamisha, si tukae naye karibu tena, tuwe mbali, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika huyo tuna msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa hapa lazima tujue, Bwana Yesu asifiwe. Lazima mimi na wewe kama muamini tujue Mungu ametuokoa kwa makusudi, na lazima tuyaishie makusudi haya. Ndio somo letu. Tukiwa hapa lazima tukumbuke. Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 11, anawaambia lakini ninyi kumbukeni nyinyi. Unajua usipokuwa na kumbukumbu utaishi vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna watu wepesi kupoteza kumbukumbu ni watu waliookoka. Tunapotezaga sana kumbukumbu kwamba tumehurumiwa sisi jamani. Mungu ametusamehe. Huu ustaarabu tunaopata si kwa sababu tuna akili, ni neema ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa hapa tujue Mungu ametuokoa kwa makusudi. Paulo anamwambia Timotheo ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu. Ile Timotheo 2 sura ya kwanza mstari wa 9. Tumesoma hilo andiko. Anamwambia Timotheo, Ambaye huyu Mungu alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, a holy calling, akatutenga. Anasema si kwa matendo yetu bali kwa makusudi yake. Na tunapokaa hapa lazima tuyaishie hayo makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuyajue na kuyaishia makusudi ya Mungu. Kusudi namba moja, Mungu ametuokoa ili tumjue ya kwamba ni Mungu, na tukishamjua kwamba ni Mungu tumche yeye. Kusudi namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kuyaishia makusudi ya Mungu na kuenenda sawasawa inavyopasa wito wetu ambao Mungu ametuita. Bwana asifiwe. Mwambie kusudi namba moja la kuokolewa kwetu. Mwambie mwenzako, tumjue huyu Mungu, na tukishamjua huyu Mungu tumche yeye, tutembee kwa hofu. Mungu akamwambia Musa, ile Kutoka sura ya 19, Mungu ameshawatoa Israeli kwenye nchi ya Misri. Waisraeli baada ya kupata kilio, baada ya kuteswa katika yale mateso, Mungu akayaona mateso yao, akamtuma Musa, akafanya ishara na miujiza. Waisraeli wakatoka Misri, wakaanza kutembea kuelekea Kanaani. Kwa muda wa kutosha, Mungu akawa anaongea na Musa, anaongea na Musa, anampa maelekezo Musa. Ilipofika katika mlima Sinai, Mungu akamwambia Musa, hebu waambie watu wajitakase, nataka nije hapo nishuke nijitambulishe. Huyu Mungu ni nani kwao? Walikuwa Misri walizoea miungu, walikuwa Misri waliona vinyago, walikuwa Misri waliona watu wanatoa makafara kwa miungu ambayo si Mungu. Sasa nimeokoa, kwa sababu ujumbe wa Musa kwa Farao, anamwambia Farao, Mungu anasema waachie watu wangu wakanitumikie na kuniabudu jangwani. Hao watu hawajawahi kumuona Mungu, hao watu hawajawahi kusikia habari za Mungu. Wamekaa Misri, wameona miungu ya Misri, wameona wenzao wakitoa makafara kwa Misri. Mungu anamwambia Musa, nataka sasa nijitambulishe. Sura ya 20 Biblia inasema Mungu aliposhuka akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Mungu anawaambia nimewaokoa ili mjue ya kwamba mbinguni na duniani hakuna Mungu zaidi yangu. Kwa hiyo mnapoendelea na maisha yenu na safari hii, lazima mtambue na lazima mjue ya kwamba yuko Mungu, na huyu Mungu anastahili kuhofiwa. Tukishaokolewa wapendwa, Mungu anataka namba moja, tutembee kwa maisha ya kichwa mbele zake. Bwana asifiwe. Tumche Mungu, tumuishie Mungu pale mtaani, tutembee katika maisha ya kichwa kwa Mungu mpaka majirani waseme hakika huyu ndugu anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtunga Zaburi anasema Mungu ataheshimiwa barazani pa watakatifu wake. Sisi ndio wa kumtambulisha Mungu. Tumejaa na ulimwengu ambao haumchi Mungu. Tumezungukwa na watu ambao hawana hofu ya Mungu, lakini Mungu ametuokoa ili sisi tutangaze fadhili zake. Tuambie watu ya kwamba yuko Mungu muumba mbingu na nchi, ndiye anayestahili kuogopwa, ndiye anayestahili kuheshimiwa, ndiye anayestahili kutembea kwa kutii maagizo yake. Hapa baada ya wokovu wetu, sio tena tumeokoka, tunaingia ndani ya neema ya wokovu, tunaanza kuishi kama zamani. Peter anawaambia watu wake kwenye ile andiko tulilosoma la Petro wa kwanza sura ya 4, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za mataifa. Lazima kuwepo na mstari. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtakatifu upige maisha yako mstari, yako maisha ya zamani kule na maisha mapya hapa.
Bwana asifiwe. Ukisema Yesu amekuokoa, lazima watu waone ya kwamba huyu mtu ana badiliko la kweli. Hapa tulimuona anatukana, hapa tulimuona anasengenya, hapa tulimuona hana upendo, hapa tulimuona ni mlevi, hapa tulimuona mchawi na mshirikina, hapa tulimuona ni mzinzi. Lakini tukiisha kuitambua kazi ya Yesu ya msalaba, tukiisha kujua ya kwamba tulifanya mambo hayo kwa sababu tulitumikia mapenzi ya shetani, tulifuata roho ya anga ya uasi, lakini sasa Bwana Yesu ametuokoa. Tukija huku tuna mstari katikati. Tangu sasa, Petro anasema tangu sasa hatupaswi tena kuishi katika uzinzi, kuishi katika ulevi, kuishi katika uchawi, katika wakati wetu uliobaki wa kukaa duniani. Haleluya, haleluya. Lazima tuweke mark mahali pa utofauti wa maisha ya kale na maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Hapa namba moja, Mungu anataka tujue na tutembee kwa kumcha yeye. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumcha Mungu maana yake nini? Kutafuta makusudi ya Mungu. Mungu anasema nini? Mungu anakataza nini? Mungu anaagiza nini? Hapa ndio unamkuta Mkristo ambaye haambiwi kwa habari kutoa fungu la 10. Anajua kwamba huyu Mungu alinipa akili, alinipa afya, alinipa uwezo nikafanya kazi, anastahili nitoe fungu la 10. Sihitaji parapanda au mabembelezo ya mchungaji wa madhabahu. Mimi namcha Mungu. Mchungaji haoni nimepata ngapi, lakini mimi pembeni kule najua hapa nimepata 110,000, hii ya Mungu. Kumcha Mungu. Hapa ndipo ambapo binti anajaribiwa. Wachungaji mashemasi hawapo, lakini kwa sababu ya uchaji kwa Mungu. Hapa ndipo ambapo kijana yuko chuoni, au vijana wangu wako chuoni, unakutana vidada pale vina mapepo yao vimechanganyikiwa, lakini unasema hata kama, unasema kama Yusufu, hata kama sitamkosa Mungu wangu. Kwa nini? Namcha Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kusudi la pili, kusudi la pili tunapaswa kuliishia tukiwa pale. Kusudi la pili, kumfanyia Mungu ibada. Mungu ametuokoa, tumwabudu. Haleluya, haleluya. Mungu ametuokoa, tumfanyie ibada, tumwabudu. Kumwabudu kwa maana ya kuja pamoja kama hivi. Umetenga muda wako, umetenga wakati wako, umesema ninaenda Jumapili, ninaenda Jumatano, ninaenda CMF kama wewe ni mwanaume, ninaenda WWK, ninaenda CS kukutana na wenzangu tumwabudu Mungu. Lakini haishii hapo tu. Yale maisha ya ibada binafsi pale chumbani kwako, pale nyumbani kwako. Kwa kuwa Mungu anapenda kuabudiwa. Haleluya. Na Mungu ametuokoa. Namba mbili, tumwabudu. Tupate muda na yeye wa kumwambia Mungu, ninakumbuka vile nilivyokuwa mchawi, nakumbuka vile nilivyokuwa mlevi. Asante kwa neema yako, ninakuabudu Mungu wangu. Wewe peke yako unastahili Bwana Yesu. Asante kwa dhabihu ya msalaba, ninakutukuza. Paulo anawaambia mkitoa dhabihu ya sifa, midomo inayoungama sifa za Mungu. Bwana asifiwe. Ukawa na ratiba, ukazingatia makusanyiko ya pamoja, ukawa na ratiba ya kwako binafsi. Haleluya. Hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiniambie una muda. Waangalieni ndugu zetu watoto wa mama mdogo wale. Nishakaa mimi mahali na jamaa yangu. Yule jamaa ratiba zile za swala zao tano anazingatia. Kama Mungu nisaidie. Askofu niombe Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Watu wa Mungu tuliookoka hatuna Muda wa kumfanyia Mungu wetu ibada. Na hata wakati mwingine tukija kanisani hapa, waimbaji wataimbisha, wanatupeleka kwa Mungu. Mtu anawaza biashara yake ya mbao, mwingine anawaza nyanya zake kule sijui zinataka kuoza, mwingine hapana. Mungu ametuokoa. Namba 2, tumjie kwa kichwa na tumwabudu. Mungu anataka tumwabudu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tumwabudu. Ukipata muda, kwa sababu muda wangu umeisha, nenda kasome Yeremia sura ya 2. Yeremia sura ya 2. Hiyo nakupa assignment kama mwalimu leo. Kasome Yeremia sura ya 2. Mungu anamwambia Yeremia, nenda kalie masikioni mwa Israeli, wakumbushe hawa Waisraeli. Maana hapo sasa Waisraeli wameshafika Kanaani. Mungu amewapa nchi nzuri ya maziwa na asali. Amewaokoa pale njiani. Mungu amewaambia, mimi ni Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu mingine. Akawapa sheria na agizo. Wakiwa njiani wakamtii Mungu. Ukisikiliza pale Kutoka 19 na 20, wanamwambia Musa, mwambie Bwana tutafanya ndivyo tutakavyoenda. Sasa hawa watu wamefika Kanaani, wamekaa Kanaani. Baada ya muda wakaanza kumwacha Mungu, wakachonga masanamu, wakaanza kufanya ibada za masanamu. Mungu anamwambia Yeremia, nenda kalie masikioni mwa Israeli, waambie Waisraeli, ninakumbuka hisani ya ujana wenu, ninakumbuka zile nyakati za uposo. Biblia inasema nyakati za uposo, mlivyonifuata jangwani. Mungu akawakumbusha vile mlivyokuwa mmeokoka mwanzoni. Ukiitishwa ibada ya Jumatano unakuja saa 10 hata kabla mchungaji hajafika. Ukiitishwa kusanyiko la WWK unakuja saa 9 unaanza kuomba hata kama mwenyekiti wa WWK hajapiga kelele. Ukiitishwa kusanyiko la CMF unakuja hapa masaa 2 kabla. Wewe kijana ulikuwa unakuja unafagia kanisa. Mungu akawaambia Yeremia, kawakumbushe, mimi nakumbuka. Imekuwaje sasa? Mbona walipoingia katika nchi niliyowapa wamenanajisi? Hawakujiuliza yuko wapi Mungu aliyetutoa Misri? Ukipata muda soma, kuna maswali mazito. Mungu anaongea na taifa lililoacha ibada kwa Mungu. Anaongea na taifa waliosahau walikotoka. Anawaambia nyinyi Waisraeli, waambie hawa wavuke waende ng'ambo. Sina muda wa kuliongelea ile andiko, lakini upata muda soma. Mungu anamwambia Yeremia, waambie Waisraeli wavuke, watume watu waende ng'ambo. Huko ng'ambo ambako Mungu anawaelekeza ni kwa wapagani. Alafu Mungu anasema wakienda kule ng'ambo wawachunguze, wawastadi wale wenzao. Maana wale wapagani kule wako busy, wanatoa sadaka mpaka watoto wao kwa miungu yao. Wako busy muda wote, wako busy na miungu yao. Wanahakikisha wanafanya vitu vya Mungu wao. Mungu anasema, unafikiri mimi sioni, mimi sina wivu kwamba hawa wapagani wasiomjua Mungu kwa miungu yao wanatoa mpaka watoto wao, lakini watu wangu wamenisahau. Mungu atupe neema, kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pia haki yetu isipozidi ya Mafarisayo, kamwe hatutaingia ufalme wa Mungu. Mnalifahamu hilo andiko? Wachungaji watuhubiriaji tu, lakini andiko zito. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaona huko wenzetu walivyo busy na miungu yao, walivyo busy na mambo yao, sisi huku tukiwa ndani ya kanisa tunataka kubembelezwa bembelezwa, upigwe pigwe mpaka na wimbo mchungaji akuimbie mpendwa tafadhali. Hapana. Lazima tujue kusudi la pili, Mungu ametuokoa tumwabudu. Namba 3, napoenda kumaliza. Mungu ametuokoa tutende matendo mema. Tuishi tunapoendelea na maisha haya, tutende matendo mema, tuwe watenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuhurumia, hurumia. Kama ni kufadhili, fadhili. Kama ni kuwaona yatima, waone yatima. Kama ni kuwatembelea wajane, watembelee wajane. Tuwe watenda mema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu.
Watenda mema, tumuige Mungu wetu wa mbinguni. Bwana Yesu anasema basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaambia ni iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, tuwe watenda mema. Kuna ndugu ana nguo, mpe nguo. Kuna ndugu ana chakula, mpe chakula. Kuna ndugu ana shida, omba naye. Kuna mgonjwa, mtembelee. Matendo mema. Ile Efeso tuliyosoma anasema maana tu kazi yake, tumeumbwa kwa kusudi lake, na Mungu ameyaumba matendo mema ili tuenende nayo tangu zamani. Mungu ametuumba namba tatu, tutende mema. Mwambie mwenzako tenda mema. Haleluya. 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 Yes, tenda mema. Kama ni ukarimu, kuwa mkarimu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mema kwa watu. Awe ameokoka hajaokoka, tenda mema. Watu waliookoka na watu wa Mungu ni watu ambao sasa hivi tumejikuta katika mazingira ambayo hatujui, hatufanyi matendo mema. Sijui umetembelea yatima wangapi? Sijui umeona wajane wangapi? Sijui umefunga safari kwenda kuwaona wafungwa wangapi? Hayo ni nayo ni maandiko. Yesu anasema nalikuwa mfungwa ukuja kunitembelea, nalikuwa mgonjwa ukuja kuniona. Hayo ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya kanisa sasa hivi akija muhitaji akasema na mhitaji, mtu anaweza kusema mtu huyu anamaanisha kweli au anataka kututapeli? Sasa nenda kwa wazungu. Mzungu anatoa hela hata ajua wanaokuja huko anatapeli au yeye anatoa tu na Mungu anawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 4, Mungu ametuumba kwa kusudi ya kumtumikia. Paulo anawaambia Warumi ile sura ya 6, ukipata muda isome, hatuna muda wa kusoma. Anasema ninyi kabla ya kuokoka, kabla ya kumwamini Bwana Yesu, mlikuwa watumwa na mkatumikia dhambi, na ile dhambi mlipoitumikia hamkupata faida. Wewe ni shahidi. Kama ulikuwa mlevi, sijui ulipata faida gani katika ulevi. Wewe ni shahidi. Kama ulikuwa mchawi, ulipata faida gani katika uchawi? Lakini andiko moja pale linasema kwamba sasa hivi Mungu ametufanya kuwa watumwa wake, na katika utumwa huu tunapotumikia tuna faida, uzima wa milele. Ndio hapo tunaposema ukiokoka usikae idle, mtumikie Mungu. Tafuta muda useme mimi niko busy, tumika. Sisi tumefunga safari, tuko busy kweli. Mimi niko busy, nimefunga laptop yangu siku ya tatu leo. Email zinaingia, simu zinaingia. Lakini nikawaambia wale vijana wangu, tukamtumikie Mungu. Kwa sababu hizi ni saa za jioni, Yesu anarudi. Hatuna muda wa kusubiri. Kama kuna wenye dhambi, tukamtumikie Mungu. Tukabebana kwenda Mfyome. Wakati wamefika Mfyome hapo, au wanapafahamu Mfyome. Sio kama hapa Iringa mjini kuzuri kuzuri na kusafi. Na nikamwambia ndugu yangu mchungaji, wewe usihangaike. Usianze kufikiri hao watu watalala wapi. Yaani wewe hata kama utalala kwenye mkeka. Sisi huko tumekuja kutumika. Kwa kuwa Mungu ametulipokuwa huku tulimtumikia shetani. Mbona tukulalamika? Tulipokaa baa mpaka saa 6 usiku na hela zetu zikaisha huko, mbona tukulalamika? Shida ni kwamba tunasahau, na wakati mwingine tukiokoka tunakuwa wastaarabu kupitiliza. Maana huku tulikuwa tunakaa kwenye baa mpaka saa 6 usiku wala tuangalie muda. Huku sasa tukiokoka sasa tunakuwa smart kupitiliza. Mchungaji akichelewa kidogo, askofu naye ajui kwamba huyu jamaa alikuwa anakaa baa mpaka analala huko, lakini sasa kaokoka, Mungu kamtakasa na akili nzuri, akija kanisani sasa mstaarabu. Haya mahubiri marefu sana. Namaliza wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Nachotaka Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za mataifa, bali katika mapenzi ya Mungu. Tafuta, jua na tenda yale makusudi ambayo Mungu amekuokoa nayo. Kuwa nayo bize hayo. Mcha Mungu hapa, mtumikie Mungu hapa, tembea kwa kicho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tenda matendo mema hapa, tumika hapa. Kama ni mwimbaji imba, kama ni mpiga gitaa piga, kama ni mchungaji askofu chapa kazi, kama ni mwenyekiti wa CMF fanya, kama ni mwanasiasa kuhubiri kahubiri, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu ambayo tumeokolewa nayo. Na Yesu anarudi nikwambie, Yesu anarudi nikwambie, Yesu anarudi nikwambie, huyu tuliyemwamini anarudi nikwambie. Na akitukuta tuko bize, akitukuta tuko bize, anakuja na ujira wetu mkononi. Simama pale ulipo. Bwana atupe neema watu wa Mungu. Asubuhi hii nataka nikutie moyo. Yesu Mnazareti, Mwokozi wetu, Bwana wetu, aliujia ulimwengu, akaja kutangaza uhuru kwa waliofungwa, akaja kututoa katika vifungo vya adui. Yeye amefanyika Bwana, amefanyika Mwokozi. Asubuhi hii kama hujaokoka au kama ulirudi nyuma, unasema nataka nirudishe mahusiano yangu na Mungu, ninataka nirudishe ushirika wangu na Mungu, unayo nafasi, niko tayari kuomba na wewe. Unaweza ukanyosha mkono ukasema, naomba mniombee, ninahitaji kumpa Yesu maisha yangu, nahitaji kutoka katika utumwa wa shetani, nahitaji kutoka katika makandamizo ya adui, nipe Yesu maisha yangu. Nyosha pale ulipo kama unahitaji maombi haya. Haujawahi kuokoka, umeingia kwenye ibada hii, unasema mimi ni mgeni, sijawahi kumpa Yesu maisha yangu, unaweza ukanyosha mkono tukaomba na wewe. Kama upo, tunakupa nafasi hiyo. Lakini pia unasema natamani niuishe maisha yangu, niuishe ule ushirika wangu na Mungu. Ninatamani Mungu anipe neema katika wakati wangu uliobaki wa kukaa duniani niyafanye mapenzi ya Mungu. Na ninatamani asubuhi ya leo kuweka ungamo jipya na kuyakabidhi maisha yangu, kumwambia Bwana Yesu, muda uliopita unatosha kufanya mapenzi ya kidunia. Muda uliopita unatosha kufanya mapenzi yangu. Muda uliopita unatosha kushughulika tu na biashara zangu. Bwana nipe neema, nisaidie Bwana, nijalie neema wakati huu wa jioni, muda huu uliobaki, nipe Bwana neema ya kuyafanya mapenzi yako. Unataka kuomba sala hiyo, unaweza kunyosha mkono pale ulipo na tumwambie Bwana katika ujumla wetu. Mimi naamini kila mmoja anatamani kuuisha uhusiano wake na Mungu. Mwambie Bwana, nisaidie, muda uliopita kama nilipoteza, muda uliopita kama sikuutumia vizuri. Bwana, sijui miaka yangu imebaki mingapi. Inawezekana imebaki 50 au imebaki 60 au imebaki 40. Nijalie neema Bwana, niyafanye mapenzi yako, niwe bize kutumikia makusudi yako. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako kama kanisa, nami Bwana nikijiwakilisha humo zaidi katika utumishi, wa kujimimina zaidi katika matendo mema, wa kujimimina zaidi katika ibada, wa kujimimina zaidi katika maisha ya kukucha wewe, ili maisha yangu Bwana yakaweke alama katika siku za uso wangu. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa fadhili zako. Ninaliweka kanisa lako na watu wako katika mikono yako ya baraka. Tujalie Bwana neema ya kutosha, na hasa katika siku hizi za mwisho tukutumikie kwa nguvu bila kuchoka, ili tuweze kuupindua ulimwengu wetu na kuwa kizazi chenye matokeo, katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza.